Nizungumze hivi ya kwamba neno la Mungu katika utoaji, tunapozungumzia ibada, ibada ni nini? Ibada ni nini? Ibada ni nini? Ibada ni kuimba? Ibada ni kufundisha? Ibada imejengwa kwenye kitu hiki kimoja, ni sadaka. Na ndio maana kwenye heshima, mtu anayemheshimu Mungu utaangalia hata sadaka anayopeleka kwa Mungu. Si kama unanielewa anachosema. Mara nyingi mimi kawaida yangu ya sadaka hapa kanisani natoaga 20,000. Lakini mara nyingi tunaweza tukawa tunaabudu, nikahamishiwa humu ndani, ni kitu gani? Nikaona huyu Mungu the way alivyonilinda, the way watu wanavyokufa. Unajua Jessica tunaongea naye, tunapiga naye story, mimi hata nikaomba maombi ya nikijua ni mzima. Jessica tuko naye tunapiga story, nimeenda kwake, tunaongea naye hivi. Kesho yake ananiambia baba nataka kwenda Morogoro, tunaongea naye. Baada ya siku mbili naambiwa ni marehemu. Na Biblia inasema kuna wengine wanakufa si kwa sababu walitakiwa kufa, ili wewe ujifunze kitu ya kwamba huenda Mungu ameniacha niwepo duniani, kuna assignment, kuna kusudi. Yawezekana kuna vitu sijabadilika, inahitajika nibadilike ili niendelee kuwepo. Kwa tunapozungumzia mwabudu, iwe kwenye Biblia iwe kwa wapagani, mtu yeyote anapofikiria kwenda kuabudu, anachofikiria kwanza ni sadaka ya kwenda kupeleka mbele za Mungu. Na sadaka ndio heshima, yaani kile unachompa Mungu ndio heshima yako kwa Mungu. Kuabudu maana yake ni kutoa heshima, ni kutoa nini? Heshima. Na ndio maana hata kutotenda dhambi ni ibada, natoa heshima kwa Mungu ya kwamba siwezi kuchafua mwili wa Mungu. Kwa nini ni heshima? Ni moja ya ibada. Lakini tunapozungumzia kuabudu, kama unataka kufika mbali, weka heshima kwanza kwa Mungu. Ni kitu gani unachoweka kwa Mungu mbele za Mungu kulingana na uwezo wako? Ina maana sana unampa nini Mungu. Sijipigie makofi kama mnaelewa. Naeleweka? Naeleweka? Kwa maisha haya ukitaka ujue unamheshimu Mungu, kumheshimu Mungu sio kupiga magoti. Hivi ni vya Kinyakyusa na kabila lenu. Si unanielewa ninachosema? Nyie mnapompa chakula kwenu, mnapompa chakula mwanaume mnafanyaje?
Tunapiga magoti.
Mnapiga magoti. Nyinyi?
Tunapiga magoti.
Mchanga yuko wapi? Mchanga yuko wapi? Mnafanyaje?
Tunasimama.
Mnasimama. Heshima kwako. Au kuna naongea? Hebu ongea.
Tunasimama.
Kwa sababu ukadhania kupiga magoti ndio heshima, umedanganyika, ni akili yako tu. Umekiwekeza kwa sababu umetoka kwenye ukoo na ngome ile ya ukoo wenu ndio inayotenda kazi. Kwa mtu anapiga magoti na heshima. Kwa mchanga ukimpigia magoti unaweza ukazaba kofi. Shetani umekuja mbele yako. Kwa unaweza ukadhania ni umungu, ni mila za kwenu kupiga magoti. Hebu sema amen. Sasa wakati huu tunaenda kutoa sadaka. Naona inaweza kuwa nzuri tutoe sadaka.